Ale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  pinjini Kongo lijini Uganda chuku chukumba eze mona no gwani. Ise. Hakuna jinsi na ambavyo mizimwi wanaweza kulemewa na kazi hii. Kazi tayari tulianzisha na ni lazima tukamilisha. Mizimwi tayari wameamka. Na mizimwi, sisi kama mizimwi hatuwezi tukatoroka katika vita hii, kwa sababu vita hivi ni vyetu sasa. Sasa hivi hakuna kitu na ambacho watakifanya kuisimamisha kazi na ambayo tumeianzisha kiurasmi. Ndio. Hamna. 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 Na ni mimi ndiye na ambaye nimesema. Kwa hivyo nahitaji mkutano wa dharura. Ndio. Ni lazima watu wanjoo katika mkutano huo ili tukaweze kujua mbivu na mbichi, ili tukaweze kujua ya kwamba ni hatua gani tutachukua, kwa sababu watu hawa tayari wamekuja sana na kuharibu mipango yetu. Sisi hatutakubali. Ndio, hatutakubali. Wewe, watoto ni lazima watatolewa kafara, mpende msipende. Watoto 250 ni lazima watakilipia. Na sasa naifanya kimakusudi, naifanya makusudi, naifanya makusudi, naifanya makusudi. Kwa hivyo lazima niwataje watu wote wa kimizimu, kwa sababu vita imetangazwa. Malkia Mama Shifuna pamoja na Hawa ni lazima waje hapa. Acheni ujinga hapo nyuma, maumbwa nyinyi. Mahali popote na ambapo mliko nyinyi ni maumbwa washenzi. Munajua sauti zitafika hapa. Hamjui ya kwamba sauti zitafika hapa. Kama ni mimi ndio nawasikiliza, sembuse mizimu, kumbavu zenyu washenzi. Naam, nimekasirika, nimekasirika. Basi Hawa Malkia pamoja na Mama Shifuna na waamuru mara moja, kujeni hapa. Nimekasirika. Kujeni hapa. Hawa Mama Shifuna pamoja na Malkia, washenzi na waita na mkuji, mnaongoja nini? Kumbavu nyenye. Sasa hivi nimekasirika. Mama Shifuna, Malkia pamoja na Hawa, mko wapi? Mko wapi?
Ndiyo mzee wa mababu.
Mbona nawaita na mnachukua muda kukuja mahali hapa?
Tulikuwa tunazungumza na mizimu, mzee wa mababu.
Mnazungumza na mizimu kusema nini na niko hapa nawasubiria?
Pole
Hamjui ya kwamba mambo inaharibika.
Tusamehe babu. Samehe mzee wa mababu.
Tusamehe mzee wa mababu.
Sasa hivi mambo inazidi kuchacha. Mnajua ya kwamba mlimwangamiza Clone.
Ndiyo.
Na watu hawalali, wanakesha usiku na mchana kujua na jinsi na ambavyo watapigana na sisi. Nyinyi huko mmekaa mnajivinjari mkisherehekea, hamjui sherehe yenu inaweza ikaisha kiughafla. Mama Shifuna,
Ndio mzee wa mababu.
unajua ni kwa nini nilituma kiumbe kije kikuchukue kutoka katika mkono ya Mtume Olumu?
Sikujua.
Je, unajua watu wako wamevamiwa na Mtume Zion?
Sijapata habari bado.
Lakini nawaita huku mmeketi bado mnasherekea. Muda wa kusherekea umeisha. Sasa hivi lazima tuingie katika vita.
Naam babu wa mababu. Tuko tayari kwenye vita.
Kweli? Je, mko tayari?
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Malkia,
Naam.
je, uko tayari?
Niko tayari mzee wa mababu.
Ai, nimekasirika, nimekasirika, nimekasirika.
Mzee wa mababu, habari ya Mtume Zion imeshawafikia mizimwi.
Ndio nilimtuma mzee wa Matulinga, mzee Abdalla mwenyewe, aende kwa mizimu, aite mizimu 24. Mizimu ndiye na ambao wameniokolea katika mikono ya Mtume Zayoni. Huku nyinyi mnasherehekea sherehe yenyu bado haijaisha. Wale watu wanakesha katika maombi. Sasa hivi vita ni kali sana, na tunapaswa kwenda moja kwa moja katika vita na mitume wote watatu.
Mzee wa mababu, mfalme ashajua ile jambo.
Ndio
Hata ukitumana nikujiwe, tulikuwa tunapanga jama venye tutaenda tulale ndani ya baharini, alafu tuanze nao vita venye wameanzisha.
vita tayari imeanza, vita tayari imeanza.
Mzee wa mababu, kwa kuwa Mtume Zion ameamua kujiunga na hili vita, itabidi tufanye kafara mingi sana ya kumwaga damu ili tuongezee nasi nguvu ya kupambana naye.
Itabidi wale watoto waangamizwe haraka upesi.
Ndiyo,
Itabidi wanawake watoe watoto wao kafara.
ndiyo,
Itabidi wale watoto 250 wauawe kabla ya clone kurejea.
ndiyo,
Ndio.
Sijui kama mnanielewa.
Tunakuelewa.
Anga inatatarika, anga inatatarika.
Tunakuelewa,
Kwa hivyo itabidi muache kuketi nyuma katika starehe zenyu. Itabidi kila mmoja wenyu aache starehe na ambaye anakifanya.
Naam, babu wa mababu.
Itabidi mujiami, kwa kuwa vita ni kali kati ya mizimwi na mitume.
ndiyo mzee wa mababu,
Mizimwi na mitume wanataka kuanzisha vita kikali kwa sababu na kwa ajili ya clone. Na yoyote na ambaye atakayepuuza vita hivi ataambulia patupu. Sasa hivi ni muda na ambao kifo kimeahidiwa. Kama hamtaamsha akili yenu mtaiaga dunia. Mimi ni Ezemo ngadangadankwa, Ezemo chukuchukumba, babu wa mababu ngadangadankwa, Ezemo nanu. Na niliwaambia kwamba vita hivi nimepigana zaidi ya miaka 150 sasa. Kwa hivyo nyinyi vita hivi mnavianza sasa hivi, kwa kuwa nyinyi ni watoto wa juzi. Kulikuwa na mitume wengi hapo awali mbele yenu. Nyinyi mkikuwa wazee, mimi nazidi kuwa mdogo kwa miaka na mikaka. Sasa vita hivi na vifahamiana navyo, na ili tuweze kushinda vita hivi ni lazima tupate damu. Je, mnanielewa?
Naam, babu.
tunakuelewa,
Je, mnanielewa?
Naam.
tunakuelewa,
Na je, mko tayari kufuata maagizo yangu?
Tupo tayari.
tuko tayari,
Je, mko tayari kufuata maagizo?
tuko tayari.
tuko tayari,
Basi usiku wa leo tutaenda moja kwa moja mpaka katikati ya bahari kupatana na viongozi wote, mababu wote 27 wote na ambao wanatawala mbingu sita. Mkutano huo utaondolewa ardhini kupelekwa mpaka baharini, kwa sababu bahari ndiyo na ambayo ni makao yetu. Bahari ndiyo na ambayo ni makao yetu. Je, mnanielewa?
tumekuelewa.
Tunakuelewa babu wa mababu.
Sasa wakati wa leo nataka tuende mpaka mle na ambapo wale watoto wamewekwa. Tutaingia na kutoka bila mwanadamu yoyote kugundua ni sisi.
Kazi hii tunapaswa tukifanye sisi wenyewe. Mama Shifuna, je, uko tayari katika vita ya kimizimu?
Naam mzee wa mababu. Niko tayari mzee wa mababu.
Unajua dada yako Sara
Ndio mzee wa mababu.
sasa hivi anaomba usiku na mchana ili kukumaliza. Wameshikana mpaka na mtume wanakutafuta.
Najua hilo mzee wa mababu.
Anaitwa mtume nani yule?
Mtume Zion.
Mtume Zion, Mtume Ulum, nani mwingine?
Mtume Aziz.
Mtume Aziz. Mtume Aziz pia naye anakufuata huku na huku. Kwa hivyo ni wewe tu ndiye na ambaye wanaweza wakakushika ili wakaweze kutufikia sisi. Kwa hivyo usiku na mchana kuanzia leo hii hautalala katika nyumba yako.
Ndio mzee wa mababu.
Utakesha katika nyumba ya mizimu hii
Ndio mzee wa mababu.
mpaka ile mida na ambayo tutaenda baharini.
Ndio mzee wa mababu.
Ndio, ni lazima tutaenda baharini kwa sababu vita tayari imetangazwa. Kama si mzee wa Matulinga kunisaidia mimi sasa sijui ningekuwa wapi sasa hivi, kwa sababu Mtume Zion alinitembelea, aliweza kuchukua wafuasi wako, aliweza kuwakamata wafuasi wako, nami isingewaacha wakaweze kutokomea. Basi nendeni na mjue ya kwamba leo mida ya saa 6 usiku kuna kikao.
Mzee wa mababu.
Ndio
Na pia tunafaa tukumbuke ya kwamba tuna mitume wanne na ambayo tunastahili kupambana nao haraka iwezekanavyo.
mitume wamekusanyika kwa sababu ya korona. Binadamu wanaungana na mitume kusimamisha kazi yetu.
Ndio mzee wa mababu.
Hawajui sisi tunatawala mpaka nchi hii, tunatawala mpaka nchi za kiugaibuni.
Ndio mzee wa mababu.
Hakuna nchi na ambaye iko juu yetu. Mitume hao hawajagundua ya kwamba ulimwengu hii ni kazi ya mizimu ndio na ambayo inatawala nambari moja, na nchi hii lazima tutaiteka ikiwe katika mikono yetu, wapende wasipende. Mpaka hapo tunaelewana?
Ndio mzee wa mababu.
Kwa hivyo ndio
Babu wa mababu. Mimi leo nina furaha. Hata kama kuna vita ambaye iko mbele yetu. Maana mtoto ambaye tulimtoa kafara ili tunywe damu sisi kama mzimu, niliweza kuuza viungo vyake na ninazo hizo hela. Je, nikupatie?
Basi zilete hela hizo binti yangu.
Kimbia wekelee.
Alelelelele binji ni Kongo lijini Uganda ese muona no one.
Mzee wa mababu.
Ndio,
Nataka utabirie hizo hela ili ifunge milango zote za binadamu, ili wakati na ambapo Mtume Elia, Mtume Olum, Mtume Zion na Mtume Aziz wanapojaribu kuongelesha binadamu ili watoe dhabihu, wasipate kitu chochote ya kutoa.
ndio, nyosheni mikono yenu. Basi mwanadamu anatumia vikaratasi hivi kupanga jinsi na ambavyo watamwamsha Kloni. Hivi ni vikaratasi tu, hivi ni vikaratasi tu, na tutafunga njia zao. Hakuna mtu na ambaye atapata mikaratasi ya kusimamisha kazi yetu. Je, mpaka hapo mnanielewa?
Nakuelewa.
Hizi ni vijikaratasi tu, na nikiwa navyo hapa hakuna mwanadamu na ambaye atapata hela ya kumpatia Kloni, kwa sababu hela yote nimeichukua. Binadamu watasema ya kwamba hawana pesa, wengine watasema ya kwamba hawajalipwa, wengine watasema ya kwamba watafutiwe watu wa kukopa.
Ndio.
Kumbe hawajui tumefunga hela zao mahala hapa, kwa sababu Kloni akiamuka tutakuwa tumeisha. Basi ondokeni, mniachie hela hizi niende nikazifanyie kafara.
Ndio mzee wa mababu.
Binadamu, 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 binadamu ni washenzi sana.
Binadamu wanatumia mikaratasi eti maelfu na maelfu ya pesa, hawajui ya kwamba sisi tunaifanya kazi ya kimizimu. Hii ni makaratasi, haya ni makaratasi, na makaratasi haya yanaweza tu yakawasaidia wakati na ambapo watamwamsha kloni. Kama sivyo, hakuna mtu na ambaye anaweza kabishana na mimi, mzee wa mababu, mzee wa matulinga. Hakuna hata mmoja na ambaye ananiweza, hakuna, na kutakuwepo na mtu na ambaye atashindana na mimi. Nimesema, nimesema, kumbavu zao.